Kama ilivyo kwa mwindaji, pindi anapotaka kuwinda ni lazima awe na silaha au lazima awe na zana ya kazi. Zana ya kazi inaweza kuwa bunduki, inaweza kuwa mkuki, inaweza kuwa panga au silaha nyingine yote ya uwindaji. Vivyo hivyo kwa mtu anayetafuta mafanikio ni lazima awe na zana ya kupata mafanikio. Sasa leo tutakwenda kuangalia zana au silaha tano za kuyapata mafanikio. Silaha ya kwanza, mtangulize Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu huwezi kufanya jambo lolote lile. Duniani kuna mambo mengi yanayoendelea. Bila kumshirikisha Mungu hutaweza kufanikiwa. Kuna nguvu za giza zipo. Mungu ndio atakusaidia kuweza kuzishinda nguvu hizo za giza ili uweze kuyafikia mafanikio yako. Lakini kama utaamua kuachana na Mungu, hutaweza kuyafikia mafanikio ya kweli. Zana ya pili au silaha ya pili, weka malengo, yafanyie kazi na uhakikishe unatimiza. Wengi tumekuwa tuna tabia kuweka malengo kibao, tunaweka malengo mengi, lakini hatuyakamilishi malengo, tunaishia njiani. Unaweza kuanza ndani ya wiki mbili tatu tayari ushaachana na malengo, umeendelea na shughuli zingine tu, kitu ambacho kimekuwa kifanya watu wengi ndio kuyafikia mafanikio ya kweli. So endapo utahitaji kufanikiwa, huna budi kuweka malengo na uhakikishe unakamilisha. Usiishie njiani, kwani ukiishia njiani itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio ya kweli. Kitu cha tatu, kuwa mvumilivu. Uvumilivu ndio kila kitu. Kama huna uvumilivu, kwa kweli huwezi kufanikisha jambo lolote lile. Kila sehemu utakayoenda itahitaji uvumilivu. Kama unaanzisha biashara, utahitajika kuwa na uvumilivu, kwa sababu mwanzo wa biashara huo unakuwa ni mgumu, watu wanakuwa hawajakuzoea. Kwa ni lazima uvumilie. Kama utakuwa si mvumilivu, utakuwa ni mtu wa kufungua na kufunga, unafungua hii biashara, unafanya kidogo, unafunga, unafungua hiki. So hakikisha unakuwa mvumilivu. Hata kwa upande wa kilimo ni lazima uwe mvumilivu. Huwezi kupanda kwa siku moja ukavuna kwa siku moja. So kitu cha msingi na cha sekondari, kuwa mvumilivu ndio utaweza kupata mafanikio. Silaha ya nne, epuka israfu ya pesa na muda. Tumia muda wako vizuri, tumia muda wako kwa mambo yenye tija, yale mambo yasiyokuwa na tija, yale mambo ambayo unaona hayawezi kukufikisha popote pale, achana nayo. Lakini pia usitumie pesa kwa yale mambo yasiyokuwa na faida kwako. Mfano mambo ya starehe starehe, mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu, hayo achana nayo. Tumia pesa kwa mambo yenye tija na tumia muda wako kwa mambo yenye faida kwako. Silaha ya tano, acha ubinafsi. Ubinafsi, labda unataka kuanzisha kitu fulani, unafanya wewe kama wewe, hutaki kumshirikisha mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo huvifahamu, so unahitaji kutafuta wale watu ambao wanauelewa zaidi kuhusu hicho kitu. Endapo utakuwa binafsi, itakuwa ni vigumu sana kujua kitu hicho. So mwisho wa siku utajikuta unafungua hicho kitu au unafungua hiyo biashara ambayo huijui kwa sababu ya ubinafsi wako, unajikuta umepata hasara kubwa, unashindwa kusonga mbele. So acha binafsi ili uweze kusonga mbele. Hizo ndizo silaha kuu tano za kupata mafanikio. Endapo utazitumia vizuri, hakika utaweza kupata mafanikio. Asante.